Kuijenga Zanzibar mpya, moja ya ahadi yangu kubwa niliyoitoa kwa wananchi na ambayo imeelekezwa na ilani ya uchaguzi ya CCM ni kujenga uchumi wa kisasa, uchumi wa buluu, yaani blue economy. Uchumi wa buluu ama uchumi wa bahari unafungamanisha kwa pamoja sekta za uvuvi, ufugaji samaki, ujenzi wa viwanda vya kusindika samaki, ukulima wa mwani, uchimbaji wa mafuta na gesi, matumizi bora ya rasilimali mbalimbali za bahari pamoja na shughuli za utalii wa fukwe na michezo ya baharini.
Ahadi hiyo ameitoa katika hotuba yake ya uzinduzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi lililofanyika katika ukumbi wa baraza hilo Chukwani, nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Rais Dr. Hussein Mwinyi akarejea ahadi yake kwa wananchi mbele ya baraza hilo kwamba atapambana na rushwa na ufisadi bila ya kigugumizi.
Miongoni mwa mambo yanayodhoofisha misingi ya utawala bora ni vitendo vya rushwa, uzembe, kukosa uwajibikaji, kutofuata sheria na kukiukwa kwa maadili. Serikali ya awamu ya 8 itakabiliana ipasavyo na vitendo vyote vinavyoathiri utekelezaji wa misingi ya utawala bora.
Katika hotuba yake hiyo pia, Rais Dr. Hussein Mwinyi akatumia fursa hiyo kutoa pole kwa chama cha ACT Wazalendo, ndugu, jamaa na marafiki kufuatia kifo cha marehemu Abubakar Khamis Bakari ambaye aliwahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na waziri wa Katiba na Sheria katika serikali ya awamu ya 7 kipindi cha kwanza.
Nachukua fursa hii kutoa salamu za pole kwa uongozi na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, familia pamoja na ndugu wa marehemu Abubakar Khamis Bakari aliyekuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi mteule wa jimbo la Pandani. Tutamkumbuka marehemu Abubakar kwa mchango mkubwa aliyoutoa kwa maendeleo ya Zanzibar katika nyadhifa zake mbalimbali za uongozi alizowahi kushika, likiwemo suala la maridhiano ya kisiasa yenye lengo la kuleta umoja wa kitaifa hapa Zanzibar.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Hussein Mwinyi amewataka viongozi wote atakaowateua katika nafasi mbalimbali wawe wabunifu na waweze kuishauri serikali juu ya masuala yanayohusu fani na utaalamu wao. Rais Dr. Hussein Mwinyi akaigusia sekta ya mafuta na gesi jinsi itavyoimarishwa katika serikali yake ya awamu ya 8.
Kwa hivyo serikali ya awamu ya 8 itaziimarisha na kuzijengea uwezo wa kitaalamu na nguvu kazi kampuni ya mafuta Zanzibar yaani ZPDC na mamlaka ya usimamizi wa mafuta na gesi ZPRA ili ziweze kuiongoza sekta hii muhimu.
Rais Dr. Hussein Mwinyi akaeleza bayana kwamba hajaridhishwa na uendeshaji wa shughuli za bandari na viwanja vya ndege Zanzibar.
Ieleweke bayana kwamba sijaridhishwa na uendeshaji wa shughuli za bandari na viwanja vyetu vya ndege katika maeneo yote, hasa utoaji wa huduma, uendeshaji, ukusanyaji na udhibiti wa mapato, kiwango cha faida kinachopelekwa serikalini kila mwaka, pamoja na mipango ya matumizi ya fedha za maendeleo.
Mimi nichukue nafasi hii kwa niaba yenu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa hotuba yake ambayo ameitoa hapo,